Ndugu zangu, suala la watoto wanaozaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi ni tatizo katika nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi tano barani Afrika zenye idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, Tanzania tuko namba 3. Anatangulia Algeria, inakuja Ethiopia, alafu Tanzania. Tanzania takwimu zinaonyesha katika kila watoto 1000 watoto watatu wanazaliwa na tatizo hili la mgongo wazi na kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwa mwaka tuna watoto takriban milioni 2 ambao wanazaliwa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukichukulia watatu kila 1000 ni sawasawa na watoto 6,000 kila mwaka huzaliwa nchini Tanzania wakiwa na tatizo hili la mgongo wazi na vichwa vikubwa. Na tatizo hili, kwa sababu tuna vyombo vya habari, niseme kwamba tunaweza kulizuia. Wataalamu wataeleza au wameeleza ni ukosefu wa folic acid. Na ambayo inapatikana katika vyakula tunavyokula: njegele, maharage, karoti, machungwa, mboga za majani, inaitwaje hili, boga boga. Kwa hiyo tunaweza tukaipata katika vyakula ambavyo tunakula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanawake wa umri wa kuzaa, hususani ambao wanapanga kupata watoto, kuanza kuhakikisha kwamba wanakula vyakula vinavyoweza kuwapatia folic acid. Kwa hiyo wanawake wa umri wa kuzaa na hususani ambao wanapanga kupata watoto, kuhakikisha kabla ya ujauzito, miezi 6 kabla ya ujauzito, unakula vyakula ambavyo vitakuongezea vitamini hii ya folic acid, lakini pia na wiki zile za awali za ujauzito wako. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanawake wajawazito pia, umeona wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza umepita, hujaona wageni, pia kwenda kuhudhuria kliniki mapema. Tuna tatizo kubwa nchini Tanzania. Wanawake wajawazito wengi wanachelewa kuhudhuria kliniki katika wiki 12 za kwanza za ujauzito wao. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wanawake, kwa sababu tuna vyombo vya habari, lakini kwa wanaume pia kuwahamasisha wake zetu, ndugu zetu, mama zetu kuhudhuria kliniki mapema ili tuweze pia kupambana au kutokomeza tatizo hili la vichwa vikubwa.